Nimesikia hili tangazo la ndugu zangu wanayanga wanakuja kufanya shughuli zao hapa. Nimesikia very late, lakini mimi nikasema hayumkiniki. Mimi ni mwanasoka, mcheza mpira na mwana Simba na mwana Dar es Salaam. Haiwezekani nisifike kuwashukuru wenzangu kuwafanya kwa yale wanayoyafanya sasa hivi, kwa sababu huu ni msingi mmoja wa kuwajumuisha wanachama wako, sio unawaacha tu wanazurura zurura. Sasa hivi watakayetoka hapa ni wanachama wa Young African sahihi, wenye kufahamiana na wamekula pamoja na wamefurahi kwa pamoja. Kwa kawaida niseme tu kwamba sijui niseme nini, lakini kwa kawaida Simba na Yanga ni ndio timu mahsus katika nchi yetu. Zimeanza kwenye 1936 na 35 na 36. Yanga walianza 35, sisi tumeanza 36, lakini hatuna tofauti kubwa. Klabu hizi katika nchi hii zimegawanya wananchi wa nchi hii mara hizi watu hao wawili, Young Africans and Simba Sports Club, si vinginevyo. Sasa nyinyi ni ndugu zetu, hatuna pa kukimbilia. Watu wanaweza wakasema Mzee Kilomoni sasa hivi kakimbilia Yanga. Mimi sijakimbilia Yanga, wala sijafukuzwa Simba Sports Club. Mimi ni mdhamini wa Simba Sports Club na mwanzilishi wa mambo mengi katika Simba yangu, ujenzi, kila kitu. Nyinyi mnajua, wengine wazee wenzangu wa Yanga wanajua hiyo habari. Kwa hiyo nawaambieni mlichokifanya ndugu zangu ni cha msingi, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Simba na Yanga ni ndugu. Tunagombana pale uwanjani tu. Tukitoka hapo na nataka kuambieni siku za nyuma nyinyi wengi hamjazaliwa. Akifa mtu Yanga, wazishi ni Simba. Akifa mtu Simba, wazishi ni Yanga Africa. Wazee walikuwa wanakimbilia wanafanya hiyo kazi. Lakini kwa bahati mbaya nyinyi vijana mmeondoa hii. Haipo, mnateana, mnapeana matusi tu na nini basi. Lakini hizi klabu ni klabu za watu maksus wenye imani sahihi. Jamani, mimi naweza nikasema mpaka kesho asubuhi, lakini kwa haya mafupi nawaambieni mlichokifanya ndugu zangu ni sahihi, ndio sahihi kabisa, na mtafundisha na wenzenu wengi wafanye vitu kama hivi. Asanteni sana.
Okay, Yanga oye! Bwana Nugas, eti watu wananiambia muulize Mzee Kilomoni vipi? Atatoa?
Hati utatoa?
Eti
Mimi nimekuja
watu wabaya sana. Oh.
kwa uongozi wenu mzuri na mambo yenu. Mimi sio mtajiri sana, nitachangia baada ya siku mbili tatu 100,000.
Makofi kwa Mzee Kilomoni.
Tumjazie Mzee Kilomoni.
Makofi.
Sasa asante.